Nilikupa story kuhusiana na aliyekuwa gavana wa Nairobi pale nchini Kenya, Mike Sonko, kwamba yeye alipata hasira akaanza kuonyesha pesa zake. Sasa unajua duo ya baba na mtoto wake wa kike, eh? Sasa Sandra amekuja nisemaje, kumtetea baba yake au kuingilia kati issue ya baba yake baada ya kuona na trend na watu wanasema vitu tofauti tofauti kwamba Sonko amepanic na nini. Sasa binti wa Sonko anasema baba yake alifanya hivyo kuonyesha hizo pesa kwa sababu alikuwa amekasirika, na anasema kwamba kila mtu ana kasirika, yani kila mtu ana huo uwezo wa kukasirika. So ya Sonko pia alikuwa amekasirika. Kumbuka kwamba nilikwambia habari za ndani kabisa zinasema kwamba gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko alishutumiwa na jamaa yake ambaye alikuwa anafanya naye biashara. Huyu jamaa alimuita Sonko kwamba ni mlaghai. Hii ni mara baada ya Sonko kudaiwa kumbadilishia au kumbadilika kwenye mkataba, kumbadilishia mkataba wa kibiashara ambao alikuwa anafanya. Sasa huyu mwanaume ambaye alikuwa na mshtaki Sonko aliendelea kudai kuwa Sonko anategemea ulaghai, yani utapeli, ili kunusurika kwenye maisha yake, yani hana pesa za kweli. Anasema anategemea ulaghai, ndio maana alimlaghai jamaa yake pesa zake alizochuma kwa bidii na kusababisha mwanasiasa huyo mtata kujaribu kuthibitisha kuwa alipata pesa. Sasa nimeona alichokiandika binti wa Sonko hapa, nikasema this is cool na inapendeza sana kuona binti anaingilia kati anapoona baba yake labda hayuko kwenye situation nzuri huko kwenye mitandao ya kijamii. So yeah, huyu anaitwa Thick Sandra, yanasema ameweka kwenye Insta story yake kwamba guys, please stop attacking my father in that video. Everyone gets upset and it is, anasema, and if it were you in that position you would have flipped even worse. You all don't see things from his point of view, but then so quick to jump in conclusion. This human too, I beg. So anasema kwamba jamani, acheni kumwattack baba yangu kwenye hiyo video. Kila mtu anapata hasira, hata kama ungekuwa ni wewe kwenye nafasi yake ungefanya hivyo hivyo, pengine hata ungefanya mbaya zaidi ya hicho alichokifanya yeye. Anasema nyinyi wote hamuoni vitu kwenye point of view, his point of view, yani jinsi anavyoona yeye sio nyinyi mnavyoona vitu. So acheni kukimbilia kwenye conclusion, tunasema kumaliza sijui something like that, lakini conclusion unajua zile mnaenda kwenye hitimisho, right? Thank you so much darling. Mnaenda kwenye hitimisho wakati hamjui chochote, so achaneni na hicho kitu kwa sababu hamjui kitu anachokipitia yeye. So nimependa sana Sandra alivyoingilia hiyo issue ya baba yake, kwa sababu umemuona Sonko alivyokuwa na hasira pale, ameonyesha pesa zake like hizi pesa ndatumia hata ukifa mbele yangu kukununulia sanduku ukapelekwe huko. Yani amepata hasira, nafikiri walimshika pabaya. Sasa Sandra ame step in na kusema kwamba acheni kumjudge baba yake, kwa sababu hata nyinyi mngekuwa kwenye situation yake pengine mngefanya kitu kibaya zaidi ya kile alichokifanya. So yeah, I like the father and daughter duo always, kwa sababu inakuwaga the best. Baba ni wa mtoto wa kike na mtoto wa kike ni wa baba. Yani hiyo love iliyopo hapo katikati, hiyo bond iliyopo huwezi kuitenganisha. So I like the fact that Sandra ame step in kwenye issue ya baba yake. Lakini ndio hivyo, hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba ni nani ambaye alikuwa anashutumiwa na Sonko pale, lakini taarifa za ndani ambazo za chini chini zinasema kwamba ni huyo mshikaji ambaye alikuwa anamwambia Sonko hana pesa, ni tapeli na nini, ndo Sonko ikampelekea kufanya vile. Drop your comment. Me from my point ni kwamba nimependa Sandra alivyo step in kwenye issue ya babake. Nimependa tu hiyo kumdefend. Sasa sijui sasa kama hiyo story iko hivyo au la, lakini nimependa kwamba hataki kumuona babake anaongelewa vibaya. Wewe sijui umejifunza nini? Natamani kuona comment yako hapo. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Na mimi ningefanya hivyo hivyo kama Jerry angekuwa anafanyiwa hivyo. So yeah, I have my boy King of TikTok Mansoor, and just like that we're done.